Namshukuru Mwenyezi Mungu tuka salama leo katika kikao hiki cha waandishi wa habari. Kikubwa tu sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa marudiano na wenzetu wa KCCA. Tumepata siku tatu nne za kutrain vizuri ili kuangalia kupata matokeo. Tunatambua tuko nyuma kwa mabao matatu katika mchezo wa kwanza, kwa hiyo tuna kazi ngumu ya kurejesha. Kwa hiyo nafikiri vijana tumewaandaa vizuri katika kujaribu kuangalia tutapata vipi au magoli matatu au zaidi. Mechi tunatambua ni ngumu na wenzetu wamepata magoli ambayo kuwa yamewasaidia kuweka vizuri katika mchezo wao wa kwanza.
Kiujumla hali ya kikosi ikoje? Maana captain hatumuoni, pengine utuambie morali ikoje na afya zao kuelekea mchezo huo.
Afya ziko vizuri na kutokuwepo captain hapa, yuko safarini hawezi kuwahi. Nafikiri sasa hivi ndo anafika kule, kwa hiyo hawezi kikao kumsubiri yeye. Kwa hiyo mimi nilitangulia kwa ajili ya kikao hichi, kwa nafikiri tunaweza tukaendelea, lakini kwa ujumla wachezaji wote wako salama pamoja na tulioacha wote wako salama, nafikiri tutaungana nao kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Swali lingine kwa kocha?
Mwalimu, nafikiri mechi ya kwanza waliwazidi wapi kuweza kupata magoli matatu ugenini, na pia mlijipangaje kuweza kudhibiti pale ambapo walipowazidi kwenye mechi ya marudiano?
Kikubwa tu tuliruhusu magoli ambayo kuwa ni mistake za kawaida katika mchezo, lakini game tulienda nao dakika 45 za kwanza walishambulia, lakini tulidhibiti. Lakini kipindi cha pili tuliruhusu magoli yao kutokana na communication ya defense pale. Kwa hiyo kikubwa nafikiri tumelifanyia kazi hilo na wao kupata magoli marahisi, lakini nafikiri huko nyumbani tutajitahidi ili tuzuie matatizo kama hayo, tusifungwe magoli na tupate magoli ya nyumbani.
Swali lingine?
Okay, sasa unaitazamaje nafasi ya Mtibwa kwenye mechi ya kesho?
Kikubwa nimesema mechi ni ngumu, kwa hiyo lazima vijana wajitahidi kwa hali yote, kwa sababu kupata magoli matatu si kwa kusema tu, lazima ujitolee na utambue na uwe makini katika dakika zote, kwa sababu hapo hapo unatakiwa usifungwe ili uendelee kupata zile goli ambazo kwa zinaweza zikakulinganisha na wao. Kwa hiyo kikubwa mechi ni ngumu, lazima watu wajitolee na wajitume zaidi katika dakika zote 90.
Poa.
This one.
Right? You're going to play against Mtibwa tomorrow. What's your preparation? And if you have what?
You're not audible enough. Yeah, since you are whispering, I'm not hearing properly.
You're going to play against Mtibwa Sugar tomorrow.
Yeah.
What is your preparation and if there is any injuries? Yeah.
Thank you very much. We prepared very well. They have looked after us very well. Our hosts, we have no problem. We have no injury problem. We trained yesterday and we trained well, and we are ready for the challenge, which is not going to be easy. We may have scored 3 goals, but we are going to play away from home. So Mtibwa starts with the advantage, but we have come here to try to play positive football and try to win and also entertain, because we want to play football so that the fans also watch good football. You know, in the end, people come to watch goals, but bottom line, we are faced with a big challenge which we think we can handle.
Kuna swali? Your name? Your name?
Mike Mutebi, Hillary, the manager of KCCA Football Club.
Hamna maswali, sio?
Yes, Mike. So for what is the strategies of plan so far tomorrow game? I think to defend of the game or to fight of the game, I think to 90 minutes.
We are never a defending team, like we say, we play positive, attractive, attacking football. We don't come here to play careful and try to play very careful, to mass numbers behind the ball and play on the counter. No, we play open, we play from the back going forward. So, but like I said, we are first. I'm not trying to To be overwhelmingly maybe trying to say that we are coming here as the favorites. No, we are coming here to play our way, positive football, and of course against a very good team in Mtibwa. So I'm sure Mtibwa is going to play open attacking football because they need to play to score goals. And when that happens, that means that's what we want also. We play open game, and in the end you may find 7-6 goals scored. Good for football. So that is the way we want to play. Really.
Swali lingine?
Manager, on the injuries of the team, and four of the players that played the game against Mtibwa at home may not be able to play tomorrow. And any other injury updates?
No injury, no injuries, no injuries at all. The team that played against Mtibwa at home is largely the team that is going to represent us tomorrow.
Swali lingine?
Play.
Remind me on the side. Move the side.
Good afternoon, all of you. My name is Steven Serada, a player of KCCA, attacking midfielder. Tomorrow we have a game with Mtibwa. We are here, both of us of the teams. We have to win. It's not an easy game. It's not going to be an easy game because all teams are strong. They are ready. They have trained hard. So let us wait until the 90 minutes ends. Yeah, thank you.
Follow up kwa captain.
Steven, as a player, what kind of motivation do you need having a 3-0 advantage going into tomorrow's game? Do you think this is a tie that is really over or there is plenty to play for?
It's not over. As I told you, Mtibwa is a strong team, and they are going to play more hard so that they win KCCA FC. Yes.
Swali lingine?